Nasema asante sana mwenyekiti kuja kutuona msafara huu wote ambapo tunakaa hapa hatujiwezi. Naomba mimi asante sana, Mungu ambarikie sana sana.
Sasa mimi kilichonifurahisha sana sana ni upande wa bima, kwa sababu ilikuwa imefika hatua tuanze kushikana na huyo mkuu unayemuona. Watu wakienda hospitali wanadai labda hata upewe kitambulisho kutoka kwa mtendaji, mtendaji naye ukimpigia ni hamna, kitongoji naye ni hamna. Lakini sasa hivi nashukuru sana kwa sababu mmeingilia kati. Maana imenigusa sana, nimeona nishukuru kulingana na kwamba mimi nina mwili mbovu sana. Na vita vyangu na hawa watu ni kwenda kutibiwa.
Mmetuwezesha kwa wote tulio hapa. Bima na ndio itatupa uzima na ndio itatupa dawa. Mkienda hospitali mnaambiwa kuna bima, hakuna. Mpigeni nani nani sijui. Naye akipigiwa anasema jamani, nashukuru zingine nafuu, labda tutajaribu baadaye. Narudi nyumbani. Mimi hapa nipo hapa ni mlemavu.
Hawa wazee kuna taratibu ambazo tunawapata kutoka kwenye halmashauri husika, viongozi wa serikali za vijiji na jamii inakuwa imeona hali halisi ya maisha yao, inaweza kuwabaini na kupeleka taarifa kwa maafisa ustawi wa jamii. Wanapembua taarifa za kina kuthibitisha hawana ndugu au jamaa wa kuwatunza na hawajiwezi tena kujitunza wenyewe kutokana aidha na uzee au hali ya ulemavu walionayo. Hivyo ndio wanaomba vibali vya kuwaleta kwenye vituo. Jengo tunahitaji kupata jingine. Kwa sababu ya hali zao za utu uzima, wanatakiwa kila mmoja akae kwenye chumba chake. Ila kwa sababu ya uhaba wa majengo inalazimu wakae wawili wawili, wachache ambao wanakaa mmoja mmoja.
Tumekuja hapa kwenye kituo cha wazee na watu wasiojiweza Kolandoto kwa ajili ya kuja kutekeleza msingi namba 7 wa ushirika. Tumekuja kutoa msaada ya vitu kadiri ya mahitaji ambayo walikuwa nayo wazee wote 18 kwa ajili ya kuwarahisishia matibabu yao. Kwa hiyo hilo lote tumelifanya hapa siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 3 2024 kwenye hiki kituo cha kulelea wazee na watu wasiojiweza Kolandoto. Tunamshukuru Mungu kwamba kwa kiasi kidogo ambacho ametujalia tumeweza kukiwakilisha. Anayeguswa basi afike kwenye hiki kituo kwa ajili ya kuwasaidia hawa wazee tuweze kuwashika mkono kwa pamoja.
Kila mtu alitamani awe na miguu yake, aweze kutembea vizuri. Kwa hiyo kazi mliopewa ni kuangalia wazee wetu hawa ambao uwezo wao haukukamilika. Hongereni sana kwa kazi mnazoifanya. Ujio wetu ni kuja kuonana na nyinyi, lakini pia kuwasalimia. Tumeona tuje katika kituo hiki tuwaone, lakini hatukuja mikono mitupu. Sisi tumekuja na vitu kiasi ambavyo tunaamini mtavipokea na vitawasaidia. Vipokee vitu hivyo ili iwe moja ya msaada wa SACCOS yetu, Biashara SACCOS. Mtambue kwamba kuna taasisi kama hiyo, lakini kuna ndugu zenu wako huko ambao wameshirikiana kwa pamoja. Vitu hivyo mvipokee. Ya Biashara SACCOS imeamua kuwalipia bima kwa 18, tumewakatia bima. Kwa hiyo bima hizo mtazipokea. Hakuna ambaye hiyo hali angeikubali awe nayo, lakini ni changamoto ambayo imeshatokea, hakuna jinsi. Jipeni moyo katika maisha yenu, mkijua wako ndugu zenu, iko serikali itatoa misaada kwenu.